Estate manager, kwa mujibu wa ramani, kuanzia kwenye hii pini utasaka na ile pini nyingine mlioiona, hilo eneo sio la kwenu, effective kuanzia sasa hivi. Manake haya magari yote mliopaki huku, tafuteni sehemu ya kupaki. Kama yanabaki hapo, mnalipa kodi kwa baba askofu.
Eneo ni ndani ya jiji la Arusha na vimekuwa vigelegele, shangwe na nderemo za hapa na pale, eneo ambalo lilitoweka kwa namna fulani hivi ndani ya miaka 30 likauzwa kwa wenye nalo, sasa linarejea mikononi mwao tena.
Hati na hata ile fedha ambayo ilishatolewa imerudi, basi ni kumshukuru Mungu. Na mimi kwa upande wangu huwa sikoromi usiku, lakini nafikiri tangu leo nitakuwa na koroma.
Sakata hili liliwakwaza na kuwarudisha nyuma kiasi gani kuendeleza parokia yenu?
Ilikuwa ni fumbo kwa sababu watu wanachanga kwa nguvu kabisa, wakitegemea kwamba tutapiga hatua. Wanapoona kuna hali ya kusitasita na kuwa na wasiwasi na hata maneno maneno kwamba hela zimepigwa, zimeliwa, mbona kazi haikamiliki?
Sasa wanamshutumu nani hapa? Baba askofu mwenyewe au kamati?
Kama leo Wewe leo umeniuliza kwamba mbona kazi haishi. Sasa wewe ni mmoja wao, kwa sababu wanategemea kwamba kazi itakwenda mbele, ila kutokana na haya mambo ya chini chini sasa unapaswa kufanya maamuzi mazito tena kwa huzuni. Namshukuru Mungu kwa uaminifu wa serikali na pia kukemea tabia mbaya ya urushi, tabia ya ulafi, tabia ya ubinafsi. Hayo yaondoke kwenye viongozi wetu.
Na tutaweka hiyo fence ikiwezekana kuanzia kesho, kwa sababu bahati nzuri tuko na main contractor hapa. Kuna kijiko kiko pale kwa ajili ya kufanya excavation fast. Matofali yako tayari, simenti iko dukani, waumini wana ari. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama ni kujenga ukuta, hata ukiniambia saa 12 jioni leo kozi sita ziwe tayari, zitakuwa tayari.
Kuna mambo yanafanyika sio maelekezo ya viongozi wetu wakuu, ni watu tu wanakaa wanatengeneza mambo yao na kuyafanya mambo yaonekane tofauti na jinsi ambavyo walisio ulivyokuwa. Eneo hili lote tuliokuwa nalo hapa ni kwa mali ya Kanisa Katoliki. Mheshimiwa Rais amesema fedha iliyotolewa kwa ajili ya ujenzi wa Kanisa Katoliki, kathedro yetu hii hapa Jimbo Kuu Arusha, irudishwe yote. Mheshimiwa Rais akaelekeza ya kwamba lile eneo ambalo kanisa limeliomba kwa ajili ya kutanua na kuendelea na shughuli zake za ibada, eneo lote lililoombwa na kanisa, kanisa likabidhiwe. Alimpiga presha atoe fedha, katoa pesa na hati yenyewe akamnyima. Manake inawezekana sauti ya Mungu isingetoka ikapaa mpaka kwenye kiti cha enzi cha ufalme wa nchi ya Tanzania kwa Daktari Samia, yawezekana na hela ingeenda na eneo isingefanya nini? Baba Askofu, ikawepo hati na hati hii hapa. Hakuna jiwe litakalobaki juu ya jiwe katika mkoa huu mpaka haki ya kila mwananchi hata kama hajasoma ipatikane.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.